Naam, na katika teknolojia hivi leo, China iko katika hatua za mwisho mwisho za uzinduzi wa mfumo wa satellite katika anga za juu ambazo inasema zitabadilisha kabisa mifumo ya mawasiliano ya angani. Tayari nchi hiyo imerusha roketi 11 katika kipindi cha miezi 10 zikipelekea vifaa vya mawasiliano kwenye kituo cha anga za juu. Ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muriithi anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kufuatia ujenzi wa satelaiti za kisasa uliotumia teknolojia iliyoimarishwa zaidi tangu mwaka 2009, China imerusha roketi nyingine iliyobeba satelaiti za mfumo wa kisasa uitwao Beidou 3. Roketi hiyo imerushwa kutoka kituo cha kurushia satelaiti kilicho katika jimbo la kusini mwa nchi hiyo Sichuan. Baada ya roketi hiyo kupaa kwa zaidi ya saa 3 kwa kasi kubwa, satelaiti hizo ziliingia katika anga ya juu. Wanasayansi waliojenga mfumo huo wa satelaiti wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba changamoto kubwa iliyokuwepo wakati wa uzinduzi huo ni kwamba satelaiti hizo za mfumo wa Beidou ni nzito mno, na kwamba kwa mara ya kwanza roketi hiyo iliondoka ikiwa imebeba mzigo mzito kuliko wakati mwingine wowote katika historia yake. Walisema kwa sababu hiyo walikuwa makini sana kuhakikisha kwamba roketi hiyo haikabiliwi na hitilafu zozote ikiwa angani. Ni mfumo wa kisasa kabisa wa satellite ambao ni wanne kwa ukubwa duniani na utakuwa pia unatoa huduma za mawasiliano ili kutafuta na kuokoa watu na vifaa mbalimbali pamoja na kutuma jumbe fupi duniani. Na sayari ya Mars inajitayarisha kumpokea mgeni wake wa kwanza kutoka Marekani kwa miaka mingi, lakini siyo binadamu. Chombo kiitwacho InSight kinatarajiwa kutua kwenye sayari hiyo iitwayo Sayari Nyekundu siku chache kuanzia leo. Shirika linaloratibu safari na maswala ya anga za juu la Marekani, NASA, limesema chombo hicho kimesafiri kwa maili milioni 300 ili kufika Mars, safari ambayo imekichukua muda wa miezi 6, kumaanisha kwamba kila mwezi kilikuwa kinasafiri kwa maili milioni 50. Roboti hiyo yenye miguu mitatu imeanza kupunguza mwendo wake ikidhibitiwa na wanasayansi walio hapa duniani ambao wameshafanya majaribio ya safari nyingine kama hizo kwa kutumia mfumo wa teknolojia za kisasa. Wahandisi wanasema kwamba kitakapokaribia sakafu ya Mars, chombo hicho kitapunguza kasi yake hata zaidi na kutua taratibu kwa miguu yake yote mitatu. Wanasayansi wa NASA wanasema kibarua cha kwanza cha roboti hiyo ni kupenya sakafu ya Mars na kuingia kwa futi 16 ili kupima hali ya joto. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa teknolojia kama hii kutumika, na tutazidi kukuletea ripoti mbalimbali kutoka sayari ya Mars kwa hisani ya NASA wakati chombo hicho kitakapotua.
Shukran BMJ Muriithi kwa taarifa hizo za kiteknolojia kweli kweli. Basi mtazamaji, tulikuwa leo na taarifa inayohusu wabunge wa Marekani wa vyama vyote viwili wameahidi kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya Saudi Arabia. Hiyo ni miongoni tu mwa habari nyingine nyingi ambazo tulikuwa nazo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.